Mimi swali moja najiuliza, kwani wachawi wanakuanga wamefunga watu kureceive calls ama what is happening? Yaani wakati wenye Senior Dev anahitajika, wakati wenye DCI anahitajika, hakuna mtu anashika call. Wakati wenye pastor anahitajika, hakuna mtu anashika call na zinaenda through. Kwani wanakuanga wameshika anga? Hmm? Wasi receive calls? Wanakuanga already wamerogwa ama? Wanakuanga wanajua tukifika pale tukiwakosa wenyewe na hao wafanyikazi wao wawapigie simu, itakuwa inaingia, lakini hawatakuwa na receive. Yaani wanakuanga wamerogwa ama? Because we are dealing with the spiritual matters here. Hmm? Ama kunaendaje? Imagine kila mtu simu inaingia, hakuna mwenye simu yake iko off, zote ziko on, zinaingia, na kwa watu watatu wanne, hakuna mwenye hata anashika simu, hakuna hata mwenye ana receive. Yaani wanakuanga wamesharogwa, even pastors. Yaani Mavingumu anakuanga alisharoga kitambo, ama juu hii ni maajabu. And then after uploading that video, ndio utasikia baadaye mtu anaanza kulalamika, mbona hukunipigia, mbona hukunipigia? Kai, spiritual matters. Hmm? Spiritual mission. And then Mavingumu, mimi hata kama ningekuwa pale kwa studio, mi I know Mavingumu. Mavingumu yeye ndiye mchawi. Hii kiberebere iko kwa mdomo, anakuja kuambia watu. Yaani unatoka tu uko proud tu, unatembea vile unataka, unaingia kwa studio ati unasema ati nimewapenduka. Umependuka nani? Na ndio nimekuja kujua kumbe mchawi anajua tu kazi inafanyaga. Yaani hao watu wanafanyanga vitu na alafu wanajifanya hawajui kitu anafanyaga. Eh? Mavingumu anajua tu kumbe anauanga watu, anafanyanga vitu vibaya. Hata hakuna siku tutasema Mavingumu hafanyi kitu hajui. Anafanya kumbe vitu anajua. Amekuja in person. Anaua watu, anatesa watu, anajua tu, anajua tu. Yaani anajua tu na common zake zote. Common sense zake zote zinaelewa vizuri, anaroganga watu. Just imagine. Kumbe kila mtu anajua tu kazi yake. Hakuna kitu ya mapepo hapo. Hmm? Sasa hii hakunanga mambo na mababu. Kai. Unaona vile wanatubebanga wana. So Mavingumu amekuja anasema ati nimewapenduka. Niko na ujumbe wa Senior Dev. Nimewapenduka. Umependuka nani? Mavingumu. Ikiwa wewe ndio mchawi mwenyewe na ule mtu mwenye alikuwa anatumika kama Bravo alitoa dhabihu, who are you? Sasa mchawi mwenyewe anatoa pesa ngapi? Na ulikula kiapo, umependuka aje? My friend, sisi watoto. Umependukaje hivyo? Hujaombewa, hujafanyiwa deliverance yoyote, eh? Dhabihu hujatoa. Tutajuaje umeachana na umekata hiyo uhusiano wako na mashetani na kina babu? Tutajuaje? Uliokokea wapi? Ulibadilikia wapi? Na yule mganga mwenye alikuja akiwa na Ibrahim kwa studio wakati Elivo alikuwa anaota, alisema sacrifices zenye wametolea Bravo ni mingi, ni mingi, which means ile 1 million yenye Bravo aliambiwa atoe ni zile sacrifices zenye wamekuwa wakiongeza, kumbe zile sacrifices walikuwa wanaongeza.
That's why Bravo alikatiwa 1 million isimame ikilie hiyo kitu. Hebu ona tu vile Mungu anafanyanga mambo yake, na kuna wengi hatujui na kuna wengi hawajui. Ile 1 million imeongezwa hivyo kwa sababu Bravo bado anafanyiwa sacrifices. So ile 1 million ndio itamsimamia kabisa na aachiliwe na ioshe kila kitu. Just imagine, God is working. Sisi hatukuwa tunajua bado anafanyiwa ma sacrifices. Hatukuwa tunajua. Eh? Hatukuwa tunajua Bravo bado anatola ma sacrifices. And so Mavingumu was on a mission. Lakini mission failed. Alikuwa na kitu kwa jacket. Na anaogopa Elvo. Mavingumu anaogopa Elvo. So alikuwa na kitu. Ulisikia Elvo akisema kuna kitu alikuwa ametoa anataka kuwadunga. Meaning kukuja kutafuta Senior Dave. Alikuja angamize Senior Dave, ama akimdunga ile sindano ama ile sijui nini alikuwa na yeye alikuwa anasema alikuwa ametoa kitu awadunge. So angekuja Senior Dave angekuja angemdunga hiyo kitu. Hatujui kama hizo miroho zingeingia kwa Senior Dave, akuwe side ya Mavingumu, after kuwa side ya Mavingumu afuate Mavingumu kidogo kidogo tusikie Bravo is missing in the police station. Atumie Senior Dave kupata Bravo. Na hii kitu amelipwa na Gaddafi akuja fanye. Either wakuja wakidnap Senior Dave, wakisha mkidnap wapate vile watachukua Bravo. Ama wakidnap Senior Dave juu inafaa pesa itolewe kule. Wakidnap Senior Dave wampe hiyo pesa apeleke kule, Bravo awachiliwe. Na Bravo akiachiliwa anaenda kwa Mavingumu. Na pia kuna kuwaga na sababu hiyo kuto receive calls maybe imeokoa mahali pakubwa. Eh? Naona hiyo kuto receive ma calls hiyo imeokoa mahali pakubwa sana. Hatujui nini inge happen. Hatujui ni nini, hatujui kama Mavingumu alikuwa amekuja peke yake ama ni nini ilikuwa huko nje. We don't know. Because aliingia tu. Aliingia tu. Na cha maajabu sana, kitaka kujua kweli Mungu anapenda hiyo studio na Mungu anapenda watu wake, aliwacha simu. Alikataa kuropokwa akatoroka. Na alikuwa already ameconfuse hawa nani, au huyo tycoon. Alikuwa already amemuingiza box. Wakati alikuwa anamuuliza, hataki kumwambia, anasema nimeambia huyu tycoon. Hataki kuambia Elvo. Meaning alikuwa anachanga, ameshaingiza Elvo nani tycoon box. Alikuwa ameshaingiza tycoon kabisa. So kile kitu ambacho angesema, kile kitu ambacho alikuwa ama yale maneno ambayo ako nayo fiche, ambayo alikuja kujidanganyisha ametupenduka tuambie, na kumbe ako na maneno fiche. We already have in the phone. Si aliwacha simu. Mungu ni nani? Aliwacha simu. So yale ambayo alikuwa nayo, mipango zote alikuwa nazo, tunaenda kuzipokea wapi? Kwa simu. Wacha akimbia aende. Hata hiyo mlango kutofungwa ni huyu jamaa alikuwa ameshaachilia uchawi. Ni kwa sababu tuko na Mungu. Hiyo mikono yake kujikunja kunja, sijui anaokota vitu kani kwa floor, sijui anashika kwa jacket. Kuna vitu alikuwa anachanganya na hawa vijana. Hata hiyo mlango kwa open ilikuwa tu sawa, wacha aende. Wacha aende. Pia kuna siku atajileta tu na hiyo siku atakuwa. God has a reason for everything. We should not be blaming. Yale ambayo alikuwa anataka kutuambia, ujumbe ambao alikuwa anataka kutupea. Na kama angekuwa alikuwa amekuja amepanga ujumbe ambao sio wa ukweli, nao ile simu itatupa ujumbe ukweli.
Labda angetudanganya, lakini simu si amewacha, tunaenda kupata ujumbe ukweli. See how God works in a miracle way. That's a miracle. God is working. Imagine mambo yake yote, hata kama kuna wakubwa pale ndani. Imagine tunaenda kuwajua. Hata kama kuna wakubwa wa Bravo, eh? Wakubwa wenye walikuanga. Hata kama kuna huyo MCA mwenye wanasemaga, imagine tunaenda kumpata kwa ile simu ya Mavingumu. Just imagine how God works. We now have everything in hand. Tuko na kila kitu, information za watu wote. Eh? Ona if information zote tuko nazo. Just imagine. Si Mungu ni mwema. Yeye mwenyewe ameenda, mwili imeenda, lakini ujumbe imebaki. Just imagine how God works. Wow. Na tunashukuru tu Mungu kwa sababu hajaharm anybody. Yaani tunashukuru Mungu kwa sababu hajaharm mtu yeyote. Wacha aende. Okay? Wacha aende. Maybe Mungu alikuwa na sababu hiyo mlango ikuwe wazi, aende tu. Sasa hatujui angefanya nini, hatujui. Na mnasikia alikuwa anataka kudunga kitu. Yawa, hapana. Wacha aende tu.